Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Harmonize ameonekana kuwa tishio sana katika baadhi ya nchi hapa Afrika, ambapo tunaona ameweza kushare ukubwa wake kule nchini Namibia, weekly 100 Namibia weekly 100 Geo chart, the most popular songs in Namibia. Sasa hapa kwenye upande wa Audiomack, Harmonize ni mbaya sana. Nini ni mbaya kwelikweli. Nikisema mbaya sio kwamba ni mtu ambaye labda ni jitu fulani hivi lenye roho mbaya, hapana, bali ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa sana. Sasa ukiangalia nyimbo bora 100 za wiki, yani nisikilize vizuri, nyimbo 100 za wiki ndani ya Namibia, Single Again imeshika namba 1. Na hii ni the most popular songs in Namibia, yani nyimbo maarufu nchini Namibia. Na yeye chini akaandika kwamba Namibia see you December, maana yake ni kwamba ataonana nao Disemba hii mwaka huu 2023. Maana yake wajiandae sasa nchini Namibia, maana yake ni kwamba wajiandae kuona Harmonize akija kuperform. Lakini sasa inaonekana ni nchi ambayo inamkubali sana Harmonize na ni nchi ambayo ina stream sana nyimbo zake, kwa sababu kuwa namba 1 katika nchi fulani, hii inaashiria kabisa kwamba wewe ni hatari sana. Na tunaona kuna wasanii wengine kama Ayra Starr Rush, unaona, lakini pia na Amaputa featuring Master KG. Unaona kabisa kwamba Harmonize anafanya vizuri sana, na hii inaweza kusema kwamba ni moja ya sababu ya kusema kwamba hii Single Again inafanya vizuri. Kwa kule nchini Namibia hakuna hata msanii ambaye anafua dafu. Unajua kuna nchi nyingine unakuta nyimbo zile za Ulaya, Marekani zinafanya vizuri, za Nigeria, lakini kwa upande wa Harmonize ni tishio sana kule Namibia, na kiasi kwamba anawapa stress mpaka wale mahasimu wake. Mahasimu hapa na kukumbusha tu ni kwamba ukiangalia kwa mfano Diamond Platnumz, ukiangalia na kina Zuchu, hawa ni watu ambao ni competitors wake, na hawa competitors hawapendi kuona Harmonize anafika mbali, kwa sababu mimi sikuwahi kufikiria kwamba Harmonize kule nchini Namibia angeweza kuwa mkubwa hivi, au sio? Na nikwambie tu ukweli, katika platform kama Audiomack ni platform ambayo inafuatiliwa na watu wengi duniani, na hasa Afrika imeshika chat sana. Kwa hiyo tunaona kwa wengine ambao wanapenda kustream nyimbo kwa bei, kwa naweza kusema kwamba kwa hali zetu za Waafrika, Audiomack ni sehemu pekee ambayo Waafrika wengi wamekuwa wakistream sana nyimbo za wasanii wanaowakubali. Kwa hiyo tunaona ameweza kuwapiga chini mpaka mastaa wakubwa kule nchini Nigeria. Yaani Nigeria bwana imepigwa chini na Harmonize. Kwa hiyo hii inaonyesha ni the way nyimbo yake ni kubwa sana. Na hii inaweza kusema kwamba ni moja ya sababu inayomfanya Harmonize kuwa kifua mbele, na kiufupi tu ni kwamba maana inamfanya asitoe hata mangoma mfululu, japo ameamua kuwajibu kaka zake kwa kutoa ngoma tatu kwa mpigo ndani ya siku moja. Yaani ni kitu ambacho hakijawahi kufanywa na msanii yoyote hapa Tanzania. Yaani kutoa ngoma tatu kwa mpigo, hakuna msanii ambaye alisha kufanya hivyo, kwa sababu unajua kama vile ni kwamba ukitoa ngoma tatu kwa siku moja, hicho ni kitu ambacho naweza kusema kwamba ni next level, ni next level, na inafanya na pia inaonyesha ni jinsi gani msanii amejipanga. Kwa hiyo ana magoma mengi sana ndani, kwa sababu akiamua kutoa ngoma anaweza kutoa leo mpaka Disemba, au sio? Kwa hiyo kwa kuwa namba 1 kule nchini Namibia, basi ametangaza show kule nchini Namibia, na show hiyo itakuwa ni mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hiyo tujiandae kuona jinsi atakavyo wapelekea moto, jinsi atakavyowapa huduma njema ya kutumbuiza. Tunaona mwenzake Rayvanny amefanya vizuri kule Albania, akiwaimbia wazungu wameambiwa wapige makofi, na pia amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunaona kwa upande pia wa Harmonize pia anajiandaa kwenda Namibia Disemba, na ameweza kuambia mashabiki zake kwamba tuonane Disemba.
Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.